Wiki iliyopita tulikuahidi kuwa tutakuja kukupa majibu kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye tuzo za Ballon d'Or, hasa eneo la kipa bora wa mwaka. Na chini kwetu, barani kwetu Afrika tulikuwa tukiwakilishwa na goalkeeper kutoka timu ya Mamelodi Sundowns na taifa la South Africa, naye si mwingine ni Ronwen Williams ambaye tuliamini kuwa yeye anaweza kuwa mshindi kwa sababu alikuwa anaongoza kwa asilimia kubwa, lakini baadaye tukaona tuzo hile ikaenda kwa goalkeeper wa Aston Villa na taifa la Argentina, naye si mwingine ni Emi Martinez. Haya ndio majibu ambayo tulikuahidi kuwa tutakuja kukupa, lakini kwa hivi sasa tunaenda kuangalia kile ambacho tumepanga kukujuza kwa wakati huu katika klabu ya Young Africans, wachezaji watatu ambao wanamaliza mikataba yao, nao si wengine ni Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Kouassi Yao. Mambo ya ndani kabisa nasema kwamba Khalid Aucho na Kouassi mambo yameenda vizuri kabisa, lakini Pacome ndo bado wapo mezani kuhakikisha anabaki Pacome Zouzoua. Kama mambo hayataenda vizuri, je, Pacome akiondoka ni kitu gani ambacho ataathirika Young Africans? Lakini kiujumla tutaangalia ubora na uwezo wa wachezaji hawa hasa kwa Young Africans iliyopo kwa hivi sasa. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo, basi wasiliana nao Jaba Air Solution International Trade. Namba zao zipo tatu, kuna namba ya China, kuna namba mbili za Tanzania, moja inapatikana kwa WhatsApp, lakini nyingine wanapatikana kwa kawaida, ambazo zote zimejielezea hapo chini. Sasa twende sambamba kujua kile ambacho tunataka tukujuze kwa wakati huu. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, upo vizuri?
Naam, naam. Mungu mwema, silalamiki.
Yes. Wakati tunaongelea kuhusiana na tuzo za kipa bora wa dunia, mambo yalikuwa yanaenda vizuri kwa Williams, alikuwa akiongoza kwa asilimia 64, na nikakwambia kwamba huyu atashinda, lakini wakaniambia nikiangalia kibiashara sioni akishinda, na kweli imetokea hapo jana.
Ballon d'Or bana sio hata ya kuifikiria. Achana nayo Katalambula. Actually inafikirisha kwenye maeneo mengi sana.
Yes.
Na kwa sababu hiyo ya nguvu ya kibiashara ambayo nilikueleza, inaanza kutoa majibu polepole.
Yep.
Hata waliokuwa wamehudhuria ile shughuli yenyewe, uliona jinsi ambavyo watu wamepiga kelele.
Yep.
Wengine wakimuimba Vinicius, wengine hawataki kabisa Rodri kuonekana kwamba ndio amechukua.
Yes.
Kwa hiyo ni mabiashara tu, hakuna uhalisia wa maana ya Ballon d'Or kwamba huyu ndio mchezaji bora wa mwaka.
Yes.
Hamna. Na sasa hivi kama dunia imepoteza upekee wa wachezaji,
Okay.
labda kwa sababu huu mtazamo wangu, lakini labda kwa sababu kuna misingi ya ukuaji wa kucheza mpira iliyokuwa imejikita kwenye kutazama kipaji cha mtu imefifishwa na nguvu ya mfumo wa kumtengeneza mchezaji katika nguvu ya usayansi kwa sababu ya mahitaji ya mpira wa kisayansi kwa sasa.
Yep. Okay.
Yaani wewe kama ulikuwa una uwezo umejaliwa kipaji cha kupiga chenga, mpira wa sasa haukutaki upige chenga hivyo, unakutaka ucheze kwa haraka, uachie moja, ukimbie, ufanye hivi, sio?
Yep. Yes.
Kwa hiyo unafanya matukio au matendo ya lazima tu ndani ya mchezo.
Yep.
Nafikiri labda hayo ndio yanaondoa ile testi ya kupata ubora wa vile vipaji halisi. Yaani mtu hata kama ana kipaji chake halisi, bado hawezi kuonyesha kwa sababu akifanya hivyo ataonekana hakamilishi mpango wa kimbinu wa timu inavyocheza.
Nimekuweza.
Yaani leo nikuuliza, hebu niambie mchezaji ambaye ni exceptional sana duniani hapa sasa hivi.
Vinicius, Mbappe,
Aya, chukua hao wachezaji uliowataja, alafu rudi miaka 5 6 nyuma, au nenda kwenye kizazi cha kina Ronaldinho, alafu walinganishe ubora wao unaonaje?
hawafikii.
Kwa hiyo utanielewa, yaani dunia imepoteza kama ule upekee wa daraja la wachezaji ambao walikuwa na talents kweli kweli. Sasa hivi unazungumza kwa sababu ndio waliopo. Kuna sentence moja ya Kiingereza inasema, if you don't have more than one option then what you have is your option. Yaani kama huna chaguo zaidi ya moja, Basi kilichopo ndio chaguo lako, yani ndio nalazimika kuchagua hiyo.
Moja.
Kwa hiyo hata hizo Ballon d'Or zenyewe yani watu wamechagua tu kwa sababu ndio vilivyopo, lakini kimsingi ukiangalia hivi, kama upata nafasi ya kuona vizazi ukiwa na akili timamu watu wanacheza mpira, yani unaona tu anyway, wacha tu biashara zao zifanyaje ziendelee.
Ziendelee.
So mimi nilikuwa hivyo mapema kwa sababu nilikuwa naona hakuna uhalisia wa ubora wa watu na wanachokilenga kukipata.
Yes.
Wanalenga tu nguvu ya kibiashara, wanalenga yani hata sababu ukisema huyu amechukua kwa sababu gani, yani bakia nayo wewe Katalambula. Mimi kwangu Ballon d'Or imepoteza maana kabisa, maana ya kimpira, lakini maana ya kibiashara kwao they are good and okay,
Yes, kwenye man, hata Cristiano Ronaldo amesema hivyo hivyo.
kwamba
Ameacha kuzifuatilia hizo tuzo kwa sababu hazina uhalisia.
hakuna, yani hakuna uhalisia yani, upo katika dhana yao, lakini ni kwenye dhana ya football yenyewe na kuheshimisha talent ya mtu.
Yes. Yeah.
Mimi kwangu hapana.
Kwenye klabu ya Young Africans, wachezaji ambao wanamaliza mikataba wapo kama 6 mpaka 7 hivi, lakini wachezaji ambao wanazungumzwa ni watatu.
Naam.
Kuzungumzwa kwao inaonyesha kwamba wana umuhimu katika kikosi hicho, kwa maana Pacome Zouzoua, Kouassi Yao pamoja na Khalid Aucho. Kwanza tuangalie wachezaji hawa watatu wamekuwa na umuhimu gani kwenye kikosi cha Miguel Gamondi.
Ukimsema Khalid Aucho unazungumza uti wa mgongo wa Young Africans kwa sababu ni Djigui Diarra, Bacca, Khalid Aucho, utasogea juu utamkuta Stephane Aziz Ki, na sasa hivi ukisogea juu unamkuta mara kadhaa Prince Mpumelelo Dube.
Yes. Dube.
Lakini ukimzungumza Yao Attohoula, utazungumza first 11 ya Young Africans. Ukimzungumza Pacome Zouzoua unazungumza catalyst player wa klabu ya Young Africans.
Yes.
Yaani yule ndio mchezaji ambaye akiingia timu pinzani inagundua Yanga wamebadilika. Ni wachezaji wawili tu, Clement Mzize kwenye eneo la 14 kwenda kwenye eneo la ushambuliaji na Pacome Zouzoua kwenye zoni yote ya 14 na eneo la katikati.
Yes. Yep.
Hawa wachezaji wakiingia wanakupa notification kwamba sasa hivi timu inabadilisha mwendo, sasa hivi timu inabadilisha msukumo, sasa hivi timu inabadilisha tafsiri ya mchezo ipo kwenye kichwa cha Pacome Zouzoua.
Yep. Zouzoua.
Na anaweza kufanya hivyo tofauti na Clatous Chota Chama pia. Chama anaweza kubadilisha pia mtazamo wa mchezo kwa timu pinzani, lakini hawezi kutafsiri kasi ya kiuchezaji kwenye tafsiri ya kutafsiri mchezo kwa timu pinzani.
Yes. Yes.
Yaani unaweza ukacheza na Chama ambaye anakubadilisha, anakuaminisha kwamba sasa hivi kuna mchezaji hatari kaingia, anaweza akaivuruga safu ya ulinzi kwa wakati wote, lakini unaweza ukapata muda wa kuscan timu yao inavyokuja, yani Yanga wanavyocheza, kwa sababu ya kasi ambayo anaweza akaitengeneza Clatous Chota Chama.
Chama.
Lakini ukiwa na Pacome Zouzoua unakuwa threatened kwenye eneo la kwamba huyu mchezaji hatari kaingia, kutafsiri mchezo kwenye kasi hiyo unaongezeka, lakini pia kasi yenyewe ya timu kucheza inafanyaje, inaongezeka, kwa sababu yeye mwenyewe ana kasi, yeye mwenyewe ana football intelligence ya hali ya juu, lakini nguvu pia anaweza kutafsiri 2 against 1, yeye anaweza anamudu, yani Pacome nyinyi wawili, yeye mmoja anamudu na anapita hapo hapo, anaweza kulazimisha kupita kwenye maeneo ambayo hamkudhania kufanyaje kupita.
Inaongezeka. Kupita.
Na ukiangalia Pacome anacheza zaidi na timu kuliko kucheza yeye, yani yeye anafanya vile kwa sababu ya kuwarahisishia wengine kuweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi.
Yes.
So unazungumza wachezaji watatu ambao wanabeba nguvu ya ulazima ndani ya kikosi cha Young Africans.
Yep.
Maturity yao, Khalid Aucho miaka 31 sasa hivi tunazungumza, ukomavu wa kutosha, captain wa timu ya taifa ya Uganda.
Yes.
Ukimchukua yeye pamoja na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye klabu ya Yanga, unapata kuona daraja lake kwenye mpira wa Afrika ni daraja ambalo halikutii mashaka yoyote akiwa kwenye nafasi yake akicheza. Lakini nguvu ya kuwa muhimili kwenye stability ya Young Africans kwenye kuzuia na kushambulia, akifanya kazi la kiungo mkabaji akiwa na sifa ya kiungo mtulizaji, hiyo ndio inatengeneza upekee wa Khalid Aucho kuonekana kwamba ana umuhimu kiasi gani kwenye uti wa mgongo wa klabu ya Yanga. Yao Attohoula Kouassi Unazungumza mchezaji ambaye msimu tu uliopita aliwaongoza kina Lusajo Mwaikenda, aliongoza kina Shomari Kapombe kati ya walinzi wanacheza pembeni kuwa na assist nyingi kwenye NBC Premier League.
Yes.
Alikuwa na assist 7 nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa, akiwazidi wengine.
Yeah.
Kwa hiyo ukichukua picha ya umuhimu wa Yao Attohoula Kouassi, unagundua ni mchezaji ambaye si rahisi kufikiria kwenye kikosi chochote cha timu yote ya ligi kuu. Ukiambiwa una Yao huyo hapa usema akae bench, sio kweli. Utajikuta unalazimika kumwanzisha. Energy yake, uthubutu wake, kuongeza namba kwenye kushambulia, uwezo wa kusaidia kukaba kwa kuingia ndani anapokuwa timu inashambuliwa baada ya kuwa yuko juu, kasi, pamoja na kuwa kimo chake si kirefu sana, lakini unaona jinsi ambavyo kuwa na uthubutu wa kuintercept mipira ya juu mpaka ya chini. Mchezaji mbishi ambaye ni active player ambaye muda wote anautaka mchezo kuwa kwenye himaya yake.
Yes.
Sifa hizo zinafanya kuonyesha pia Yao Attohoula Kouassi mchezaji wa lazima. Pacome na Yao umri wao ni mmoja kwa nguvu ya makaratasi, kwa maana wote wana miaka 27, lakini Khalid Aucho ana miaka 31.
Yeah.
Sasa ukiangalia Pacome na Yao kwenye graph ya mchezaji unaona hawa tayari wako kwenye prime yao, wanaelekea kwenda kufika au wanaitafuta kwenda kugota kwenye ukomo wa mchezaji kufanya ufanisi kwa maisha yake ya mpira.
Yes.
Wanakuwa wachache sana ambao unasema wanaweza kupita iko kipimo na bado wakaendelea kuwa wafanisi. Amethibitisha hivyo Cristiano Ronaldo. Kwa wachezaji unazungumza nje, alikuwepo Zlatan, alifanya hivyo miaka 40 bado akawa anautwanga vile vile.
Yes. Anautanga. Yes.
Kwa hapa ndani tumewaona kwa Afrika hapa tumeona kama mchezaji kama Saido Ntibazonkiza alikuwa kwenye ligi yetu, amefanya hivyo.
Yeah.
Miaka ya nyuma kidogo alikuwepo Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio, alikuwa na miaka 40 lakini bado anautwanga, unasema huyu mtu imekuwaje kwaje?
Anautanga.
Miaka hivi karibuni mchezaji kama Kelvin Yondani amethibitisha ubora katika umri wake mkubwa, lakini bado amecheza.
Yeah.
Wachezaji kama kina Juma Kaseja wameonyesha, ingawa sasa yule amecheza golini kwa sababu tuna upekee wa magolikipa.
Yeah.
Magolikipa kadiri umri unavyokwenda nasema huyu anaendelea kuwa bora zaidi.
Yes.
Kina Buffon walionyesha hayo. Kwa hiyo kuna nani nyuma kidogo kina Peter Schmeichel walikuwa wanathibitisha hayo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi ambacho mchezaji anafikia ile piki yake ambayo akigota hapo sasa anaweza kutumia tu experience, huna unachoweza kumfundisha.
Yes.
Kwa hiyo Pacome na Yao Kouassi kwenye hilo eneo la grafu ya umri kwa mchezaji wanakupa jibu au picha kwamba sasa hivi wao wapo kwenye prime yao. Kwa hiyo kama wanataka kufanikiwa, hawa wachezaji bado wana umuhimu sana kwako. Lakini kwa Khalid Aucho sasa hivi anategemea zaidi kutunza afya yake pamoja na kuwa na nidhamu kwenye kazi yake, ndio imfanye aendelee kuwa bora kwa muda uliobakia.
Yes.
Vinginevyo unaweza kukuta ana drop muda wote ule. Kwa kikosi cha Young Africans naona huo ndio umuhimu ambao hao wachezaji wamekuwa nao, nikijumuisha na sifa ambazo wanazo na grafu yao kwenye uchezaji ambavyo inataka hasa katika kuzingatia umri wao.
Yes. Kwa taarifa ambayo tumezipata za ndani ya klabu hiyo kwamba Pacome Zouzoua bado wapo mezani, kuna vitu ana demand, lakini Young Africans kama bado nao wanafikiria kumuofa vitu kama hivyo. Kama itatokea watashindwana, Young Africans wakamkosa Pacome Zouzoua, nafikiri ni kitu gani ambacho kitapungua kwenye kikosi chao?
Catalyst ile chemical reaction ambayo inatengeneza inafanya speed up ya jambo kutokea, wanaweza kuikosa. Unajua depth ya kikosi cha Young Africans inawasaidia pia kuweza kumudu kucheza michezo mingi, mashindano mengi.
Okay. Yes.
Unapomkosa Pacome unacheza na Clatous Chota Chama, sio?
Yes.
Unaweza kaanzisha Pacome, Azizi pamoja na Clement Mzize wote wakaanza kwenye kikosi kimoja.
Yeah.
Hiyo standard ya madaraja ambayo wameitengeneza inawiana kwa sehemu kubwa. Yaani ukitafuta utofauti utakuta utofauti kwenye tabia, sio kwenye utofauti kwenye madaraja. Yaani kuna tabia za kiuchezaji ambazo Chama hafanani na Pacome. Kuna vitu ambavyo Chama anafanana na Pacome kwa tabia za kiuchezaji, lakini kwenye madaraja unaona wote wanakwenda at par. Yaani ukimkosa Chama ukiwa na Pacome unaona no problem.
Yeah.
Ukimkosa Pacome ukiwa na Chama unaona no problem. Lakini ukimkosa Pacome ukawa na Chama kwenye eneo la mpango wa kiuchezaji, kama unataka timu yenye spidi, Kuna problem. Maana yake ni kwamba Chama yeye hana hiyo kasi aliyonayo Pacome.
Pacome.
Chama yeye hana hiyo nguvu ya kutumia kugongana na walinzi wa timu pinzani akiwa na Pacome. Chama anakuwa na nguvu pale ambapo ametengeneza stability base wakati anacheza. Kwa mfano, anataka kwenda sehemu ana feint alafu anabadilisha mwelekeo. Kitendo cha kubadilisha anapokuwa kasimama pale chini au kaganda pale chini, kumuoa stand Chama ni kazi sana. Watu wanaweza kufikiria kama anacheza kama mlaini laini hivi, lakini mgumu sana. Lakini Chama kwenda kugongana juu, sijui msumbuane huku juu kwenye shoulders, yeye hayo masuala kwa kweli hajaumbwa nayo.
Hayawezi. Yes.
Lakini Pacome anaweza akakuegamia na anaficha mpira na mguu wa kulia, anakuegamia upande wa kushoto. Tena Pacome anacheza huko anakusense. Mara nyingi unaona anaskani na mkono wake huko wapi ili usiuchukue mpira kwenye imani.
Na mkono. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana huwa anaweza kumudu mpaka wachezaji wawili watatu na akapita katikati yao na akaenda. Hilo la kumkosa Pacome inaweza kupunguza huo upana wa kikosi ambao pia itakupa option chache kama unakutana na timu ambayo inamhitaji mchezaji ambaye ana ubora wa Pacome, lakini anaweza kucheza Chama alafu ukakosa nguvu ya alionayo Pacome.
Okay. Pacome.
So wewe unalazimika sasa kuanza kutengeneza mpango mwingine wakati ungekuwa na huyo mchezaji ungemtumia kwa usahihi. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa Pacome ukimkosa utakuwa umekosa pia ulinganifu wenye nyongeza kwenye eneo ambalo Chama anacheza au kwenye sehemu ya ushambuliaji ambayo mchezaji mwingine anaweza akaikosa. Na isivyo bahati sasa kwa klabu ya Yanga hakuna kiungo ambayo ni technician ambaye yupo ndani ya klabu ya Yanga anayeweza kumzidi kasi Pacome.
Yes.
Yaani Azizi ni technician, Chama ni technician, Pacome ni technician, lakini Azizi na Chama hawafikii kasi ya Pacome akiwa kwenye hiyo hali ya kucheza katika huo technicality ambao yuko nao.
Yes. Pacome. Yeah.
Naam.
Tumalize kwa kuangalia mtazamo wako. Ilianza kwa Aziz Ki wakambakisha, ikaja kwa Diarra naye akabaki. Sasa hivi lipo la Pacome. Unaona kweli Young Africans watashindwa kumpa kile ambacho anakitaka Pacome?
Sasa unajua mchezaji bwana, wachezaji na management ni vitu ambavyo vinakaa kwenye meza ya mazungumzo.
Yes.
Nakumbuka ushawahi kuniuliza swali kuhusiana na Gamondi kuondoka.
Yes.
Vinafanana tu na hata mchezaji. Mchezaji kama unajua wachezaji wanapiga hesabu. Wachezaji wengi ambao umri umeshafika miaka 26, 27, 28, 29 mpaka 30 wanaangalia ni wapi wanaweza wakachukua pesa nyingi ili wamalize mpira wakiwa wako kwenye faida angalau ya kiuchumi.
Yeah. Yes.
Hilo ni jambo mama sana wanalitazama. Hapa saizi hawaangalii timu gani ambayo tu wanacheza, wanaangalia pia okay, nikipewa milioni 200 sasa hivi hapa nikitengeneza vitega uchumi vyangu mambo si yanakaa, yanakuwa mambo yanakuwa wa.
Yeah. Yes.
Au ni kae tu kwenye timu kwa sababu naipenda alafu hawajanipa pesa nyingi wakati kuna timu nyingine inataka kunipa pesa nyingi.
Yes.
So hayo yanaweza kutokea. Lakini kuna mwingine ameshajinufaisha sana, ameshajijenga sana, kwa hiyo hahitaji chochote zaidi tu ya furaha. Anaweza kusaini akabaki hapo hata kama fedha sio nyingi.
Sio nyingi.
Ni jambo ambalo kidogo linahusu maisha ya mtu binafsi kwenye kuamua kuliko kufikiria kwa mtazamo wa mimi kumfikiria Pacome. Yaani mimi naweza nikamfikiria Pacome, nikamfikiria labda Pacome ana utajiri wa kutosha, kumbe hana utajiri wa kutosha, au Pacome hana utajiri wa kutosha, kumbe ana utajiri wa kutosha.
Yes.
Kwa hiyo mtazamo wangu kawa unabebwa zaidi na nguvu ya fikra yangu juu yanavyomfikiria Pacome, lakini yeye mwenyewe ndio anajua kwamba mimi nahitaji nini na kwa wakati gani nifanye nini kwa ajili ya matokeo ya namna gani.
Pacome.
So ukiniuliza hilo swali nitakwambia ni jambo la ushawishi na maisha ya mtu mwenyewe. Pacome anaweza akabakizwa na au Pacome anaweza akaondoka, inategemeana na yeye anaona nini kwenye career yake.
Brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, hiko ndicho ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans. Young Africans wao wapo kimya, hawajatoa taarifa yoyote, lakini kama wale wawili ambao walisalia pengine nao labda anaweza akasalia. Sasa kama unataka kujua nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Pacome, hakikisha tu umesubscribe Data Sports TV ili upate taarifa mbalimbali za kimichezo, hasa pia za Pacome Zouzoua na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans. Lakini asante kwa Mabati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati, lakini pia wana ofa nyingi ambazo kama utawasiliana nao alafu kaagiza mabati, ofa ambazo wao watakupa, naamini utafurahi kweli kweli. Agiza mabati na Mabati Quality, chukua namba ya simu ambayo unaiona hapo chini. Tulikuwa na brother Geoffrey Mwamnyanyi, mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odonuru.